Wataalamu wawili pamoja na wenzetu wawili ambao wamepata ugonjwa huo na wanatueleza namna gani wanaishi ili kuhakikisha kwamba ugonjwa wa kisukari hauwatatizi. Manake wengi wanasema kwamba ukipata ugonjwa wa kisukari, daktari, ugonjwa wa kisukari una tiba mwanzo, mtu anaweza tibiwa ukaisha kabisa,
Mwanahamisi, swali gumu, lakini ugonjwa wa sukari watibika vizuri kabisa.
ukaisha kabisa, mtu akaisha,
Kusema utaisha, hilo ni swali gumu, lakini matibabu yapo.
kudhibiti.
Yes, kucontrol vizuri.
Okay,
Hata nafurahi waona kuna wenzetu hapa wamekaa na sukari karibu miaka 10 sasa tuseme, na wako sawa.
naam,
So kuna madawa unameza, unaandikiwa, kuna aina tofauti tofauti za madawa.
haya
Daktari anakuangalia, anakuanzishia.
sawa, tutakwenda huko baadaye. Nilikuwa nataka tu hilo jibu moja, unatibika kabisa ama hautibiki, kumaanisha kwamba hatujapata swali mwafaka, I mean jibu mwafaka la kusema kwamba kuna huyu alikuwa na kisukari na ametibiwa kabisa, hivi sasa hana. Twende katika dalili. Kisukari hakibagui jinsia, hakibagui umri, sio eh? Kwa hivyo kwenye watoto wadogo na katika watoto wadogo ni mtoto hata wa miaka mingapi anaweza kuonekana na ugonjwa wa kisukari, na mtoto yule atakuwa anaonyesha ishara gani ama dalili gani kwa mzazi ajue kwamba huyu mwanangu anaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari?
Kisukari, asante. Taaluma yangu ni ya watu wazima, adults, lakini kwa utotoni pia bado tushawaona na tunawarifaa kwa wale madaktari wa watoto. Kwa wingi mimi nashughulikia watu wazima kuanzia miaka 14 kwenda mbele, lakini kwa watoto tunalojua hata aliozaliwa bado anaweza patikana na sukari iko juu. Mtoto unapata ako na infections kila saa, magonjwa kila saa. Mtoto anaweza kuwa atapika sana, kila saa anatapika. Au mtoto huyu haongezi kilo. Yuala lakini haongezi kilo, kilo inaenda ikishuka. Watoto wengine wapata kila saa wako na magonjwa kwenye mdomo, inaitwa oral thrush. Wengine kila saa utapata wakianza kukua shida za macho, haoni vizuri, au ako na magonjwa kwenye ngozi kila saa. Wengine tumbo pia inauma, ama mara ya kwanza amekuja hospitali, nilivyosema hapo awali, hawapumui vizuri, wako na shida ya kupumua, ukimsikiza kwenye mdomo ana harufu ya sukari. So kwa jinsi yote mtoto anaweza kuja na hiyo ugonjwa wa kisukari. Wengine pia wanaweza wakianza kukua utapata wanapata mashida za figo, shida ya moyo au viungo vyovyote kwenye mwili vinaanza kuathirika. Kisha daktari anapima sukari, anamwambia sukari iko juu na imeathiri viungo vyako. Kwa hivyo twajua mtoto aweza kuja na hizo zaitwa symptoms zote.
Na watoto mara nyingi wanapata ugonjwa wa kisukari wapi?
Kupata vipi?
Yaani watu wazima tumesema kwamba unaweza kurithi, mfumo wako wa maisha utakuwa unakuweka katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa watoto wadogo na
Kwa watoto ndio kuna hiyo kitu yaitwa autoantibodies. Yaani mwili wake hiyo pancreas, ili umbo laitwa kongosho kabisa halifanyi kazi vizuri. Amezaliwa, utafiti mwingi umefanywa kwenye sayansi, hautatueleza kila kitu, lakini tunayojua huyu mtoto kwa wingi hiyo kongosho au hiyo pancreas haifanyi kazi inavyostahili, imeharibika kabisa. So haitoi insulin kwenye damu. Ndiposa anakuwa na hii shida ya sukari. Mwili yake haiwezi kucontrol sukari kwenye damu yake.
Sawa sawa, tutakuja kwako Fatma sasa hivi. Kwanza naarifiwa kwamba twende tuungane na mwanahabari wetu Boniface Barasa kutoka Samburu, manake jukwaa la afya huwa tunamulika kila sehemu tujue hali iko namna gani. Kwa hivi sasa nampisha Boniface Barasa tupashe mengi tu ambayo ametuandalia kuhusiana na mada yetu ya leo, tukiwa tunaangazia ugonjwa wa kisukari. Kwako Barasa.
Na Mwanamisi Amadi, kunakoendelezwa na hamasa ya kutosha kuhusiana na ugonjwa wa kisukari nchini, na kabla ya hapo kesho kuadhimishwa kwa siku ya kisukari, tunaungana naye mmojawapo waathiriwa wa ugonjwa huu wa kisukari katika gatuzi hili la Samburu. Tufahamu binafsi anakabili vipi maradhi haya. Jongea hapa ndugu yangu, na mwanzo tuanze kwa kujitambulisha. Hivi umekumbana na maradhi haya kwa muda upi kufikia sasa?
Okay, kwa majina naitwa Mzee Ibrahim kutoka ugatuzi wa County 025. Mimi nilipatikana na ugonjwa wa sukari miaka 4 iliyopita, na wakati hiyo nilikuwa nafanya kazi ya transport. Nilikuwa nasimamia transport ya parcel. Tunaondoka kutoka Nairobi tunakuja mpaka Maralal, hatulali, tunamwaga mzigo tunarudi. Sasa hapo nikapoteza nafasi ya kutembea. Ya pili nilikuwa natumia kitu inaitwa energy drink. Energy drink hizi siku hizi zimekuja, hizo pia inachangia mkubwa sana mtu akitumia zaidi.
Hiyo ndio kwanza ilikuwa chanzo kubwa ya mimi kupata, kwa sababu nilikuwa natumia energy drink every day. Kila siku natumia energy drink moja.
Hivi umekabili vipi kwa miaka 4 maradhi haya?
Ile kitu iliyoko ni usitumie sukari. Sukari ndio adui kubwa ya ugonjwa wa diabetes. Kwa hivyo unakunywa chai isiyo na sukari na unakula chakula za kienyeji. Kwa mfano kama uji ya wimbi, unatumia spinach, mboga za kienyeji, unga ile ya brown ama unga ile ya chini ile ya kusagwa kupitia kwa mashini, na kunywa maji kwa wingi.
Kando na kuzingatia lishe ambayo umejaribu kutuelezea, hivi kuna dawa ambazo unatumia ili kupunguza makali ya ugonjwa wa kisukari?
Ndio natumia dawa inaitwa Glucophage 500 grams, 500 milligrams. Hiyo ndio natumia daily, asubuhi na meza tembe moja na jioni na meza tembe moja. Na hiyo dawa inauzwa moja ni shilingi 10. Kwa hivyo natumia shilingi 20 kwa siku. Hiyo ni 600 kwa mwezi.
Kupatikana na ugonjwa huu umekunyima nini?
Ile kitu imeninyima zaidi ni sisikii raha kwenye mwili yangu. Yaani sisikii nimetulia. Kila wakati nasikia tu niko na uzito mpaka nifanye exercise, nipande juu ya mlima, ni sweat, ndio wakati hiyo nasikia jambo kidogo. Mtu asitumie tembo, tembo ni haramu sana kwa hii ugonjwa. Ukitumia tembo, hiyo utakaa. Na sigara pia sio nzuri.
Unapofika hospitalini unapata huduma ambazo unahitaji?
Hospitali iko na, tunapata ile kitu hatupati ni dawa ambaye ile dawa iko hospitali sio dawa nzuri. Sababu mimi nikitumia hospitali mimi sisikii poa. Mwisho ni kitambo sana nilichukua dawa hospitali. Mimi nanunua dawa kwenye duka.
Mwisho tunapomalizia, wito wako kwa serikali, serikali ifanye nini kuona kwamba wagonjwa wa maradhi ya kisukari wanaweza kushughulikiwa ipasavyo?
Kitu ili muhimu sana ni serikali kumpa hao wagonjwa wa sukari mashine ya kupima na dawa ya kutumia iwe free.
Mwanamisi Amadi, umepata kusikia kutoka kwake mwathiriwa huyu wa ugonjwa wa kisukari kutoka gatuzi hili la Samburu, akiweka wazi jinsi gani anakabili maradhi haya, safari hino ya ugonjwa wa kisukari kwa miaka 4 anakabili vipi, anatumia dawa zipi, lishe ni ipi anayozingatia. Lakini kikubwa anachotaka kutoka kwa serikali ni kwamba serikali iweze kuwapa waathiriwa maradhi haya mashini au mashine ya kuweza kupima sukari ili kuwasaidia katika safari hino ya kukabili maradhi haya. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Boniface Barasa kutoka Samburu, na amezungumza na jamaa pale, ametueleza vizuri tu. Kuna kitu amekizungumzia akasema kwamba yeye anaona kwamba kile ambacho zaidi kilimchangia kupata ugonjwa wa kisukari ni kunywa hizi energy drinks. Sasa ndio naja kwako Fatma, tueleze ni vyakula gani ambavyo watu wanapenda kuvitumia wasijue kwamba hivi vinaweka katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari?
Naam. Jambo la muhimu sana, kuna vile vyakula ambavyo tunakula kila wakati. Kwa mfano, wenye kupenda keki, wenye kupenda biskuti kama hizi tulizonazo hapa, wenye kunywa soda, wenye kupenda juisi iliyoongezwa sukari ndani yake. Vyakula kama hivi vinaongeza sukari, lakini kitu cha muhimu sana, yule ambaye anatutazama na ana ugonjwa wa sukari anafaa kuelewa kwamba mbali na hivi vyakula nimetaja, pia kuna vyakula vingine ambavyo kwetu sisi tunaviona kama ni vyakula vya kuboresha afya, lakini bado vinaweza vikamuongeza sukari kwa sababu yeye tayari ashaathirika na ugonjwa wa sukari.
Mfano yule ambaye tayari ana ugonjwa wa sukari.
Ameathirika kwa sababu kila chakula kinapandisha sukari. Kuna aina mbili ya vyakula, kuna carbohydrate, vyakula vya kutupatia nguvu, na kuna protein ambavyo ni vyakula vya kujenga mwili. Ukila vyakula hivi huwa sukari lazima ipande, alafu insulin inakuja kuishukisha. Sasa kama una ugonjwa wa sukari, lazima uangazie kitu kinajulikana kama glycemic index, ambayo hiyo ni nambari tu inakwambia, je, ni kila hili embe hivi sasa baada ya saa 1:30 sukari yangu itakuwa imepanda kwa kiwango gani? Kwa sababu kila chakula kiko tofauti na kinapandisha sukari kwa kiwango tofauti. Kwa mfano, labda ni asubuhi umeamua umekunywa kiamsha kinywa, umekunywa chai, maybe ukala na maandazi. Sasa baada ya kula kitu kama hiki, unafaa uangalie baada ya saa 1:30 sukari yako itakuwa imepanda kwa kiwango gani. Sasa tunagundua ya kwamba kuna vyakula ambavyo vinapandisha sukari kwa kiwango cha juu na kwa haraka. Kwa muda mfupi tu bado itakuwa sukari yako imepanda sana. Sasa huu ugonjwa wa kisukari ikifikia kwa mambo ya lishe, inamaanisha kwamba yule mwathiriwa ni kwamba alikuwa anakula vyakula bila yeye kujua ambavyo vimempandisha sukari yake haraka na kwa baada ya saa 1:30 baada ya kula, na vimemwathiri mpaka amefikia mahali ambapo sukari yake imebaki kwa muda mrefu kwamba imebaki kiwango cha juu.
Na njia rahisi sana ya kujua kuhusu jinsi chakula kinavyopandisha sukari yako, ukiingia tu kwenye mtandao, ukiangalia kwenye Google, unaangalia glycemic index ya chakula fulani. Kwa mfano, ukiingia kwenye Google uangalie maembe, mango, utaandika glycemic index of a mango, itakupatia nambari. Kama ile nambari imepita zaidi ya 45, jua hicho chakula kinakupandisha sukari yako haraka sana. Na ndio maana nimeinsist kusema hivyo kwa sababu kuna vile vyakula kwa akili yetu tunajua vinapandisha sukari kama ice cream, kama soda, kama nini, hivyo ni kawaida. Lakini kwa yule ambaye ameathirika na ugonjwa wa sukari, kuna vyakula vingine pia bado lazima awe akiviangalia glycemic index kuhakikisha ya kwamba hali vyakula ambavyo vinampandisha sukari bila yeye kujua.
Sasa pengine Fatma utuelezee tu kwa haraka haraka, maanake kuna mwingine ukimwambia glycemic index ende akagoogle anaona ni kazi kubwa sana.
Kweli.
Sasa pengine katika hivi vyakula, mfano umetuelezea hapo kama embe mfano, sasa ni kama vyakula gani ambavyo wagonjwa wa kisukari wawe wanakula kwa tahadhari?
Naam, naam. Vinapandisha. Oh. Okay.
Maanake kuna mwingine hajui kiwango cha glycemic kiko kiasi gani, lakini pengine amezoea kukila sana. Sasa tumwambie vyakula hivi kula sana, vyakula hivi kula kwa tahadhari. Tuanze vile vyakula kwa tahadhari ni kama vipi?
Chakula ambacho watu wengi sana ndani ya nyumba wanakula na bado kinawapandisha sukari ni kama mchele mweupe, tuseme mfano mzuri, sawa. Mimi mwenyewe nimenunua ile kiti ya kupima sukari yangu na ni kwa sababu ni kitu imebidi nifanye vile nimefikia umri wangu. Sasa ni kila wali tuseme mchana na nimekula kwa mboga na nyama na kadhalika, nikipima sukari yangu huwa imepanda sana. Nikiamua kula mchele tuseme wa aina ya brown rice, napata haijapanda. Nikila tuseme ugali mweupe, napata imepanda kwa kiwango cha juu. Nikila brown ugali napata haijapanda kwa kiwango cha juu sana. Sasa sababu ya kusema hivi ni kwamba kuna vile vitu ambavyo sisi tumezoea kuviona kwenye mtandao, lakini kusema kweli, kama wewe ni mtu ambaye uko nyumbani na unaangalia lishe yako na unataka kupona, kuna vitu ambavyo itabidi ufanye ili uweze kurekebisha kiwango chako cha sukari mwilini. Sasa huo mfano mzuri ni kama huo wa chakula kama mchele mweupe. Kwa yule ambaye ameathirika na ugonjwa wa sukari, anaweza kuhakikisha kwamba labda anakula vyakula ambavyo sukari yake haitopanda haraka. Mfano mzuri ni kama nduma, bado ni chakula ambacho kitakuwa kinampatia nguvu, lakini hakitopandisha sukari kwa kiwango cha juu.
Sawa sawa. Momanyi, pengine tuje kwako wewe, umekaa na maradhi haya, umeishi na maradhi haya ya kisukari kwa miaka 9. Na tukikuona hivi sasa mtu hawezi jua kwamba una kisukari.
Yes.
Kuna wengine mtu pengine utamwona na kisukari kwa sababu ya vitu ambavyo tumeambiwa, pengine amepoteza uwezo wa kuona, ama kuna swala lingine daktari atakuja atalizungumzia kwamba pengine ana majeraha akipata hayaponi, lakini wewe tukikuangalia tunakuona uko sawa. Unazingatia nini katika lishe yako kuhakikisha kwamba sukari yako haipandi na kukutatiza?
Asante sana. Ni kwamba wakati mwingi kile kipimo ambao nilipewa kutoka hospitali ya chakula ndio hasa naweza kutumia. Kwa mfano nasumia kama ni ugali natumia tu kakwota kadogo sana. Katika sahani kuna jinsi ambao tunaipima, ambao kakwota tu kadogo sana ndio naweka ugali, lakini the rest inakuwa tu ni fruits plus vegetables. So mboga inakuwa ni mingi ambayo itakusaidia ku levelize hiyo sugar badala ya kupanda juu zaidi. Na sana sana pia natumia chakula cha wimbi, wali ya wimbi hii na uji yake. Lakini mambo ingine ya mchele hii vitu situmii hasa nikiwa katika nyumbani. Na zaidi na also nimeavoid kukula kila mahali tu. Najua sasa nikikula katika nyumbani mwangu, hata nikienda ofisini sikuli. Maana ile mafuta imetengeneza siyajui. Ile chakula sijui vile ambao kimetengenezwa. So nahakikisha kama ni kubeba chakula, nabeba chakula changu kutoka nyumbani na kuja nao ofisini nikitumia, kwa sababu ni ile kiwango yangu nahitaji. Basi nakaa mpaka jioni. Na ikifika jioni situmii hiyo kiwango ya kwamba natumia kiwango ya juu. Lazima nikule mapema ndio nikienda kulala, maana ile chakula haitafanya kazi usiku yote. So sukari itakuwa imepaki kwa mwili kama huwezi kufanya exercise ama huwezi tembea ndio iweze kuyeyuka. Hivyo basi natumia chakula kidogo usiku nikienda kulala. Alafu mwili wangu hauna machela kwa sababu hii. Kila asubuhi uko na ufanyia mazoezi sana.
Ili niweze kurudisha kilo kutoka 130 to 87, 88, lazima niwe nafanya mazoezi kabisa. Na hata wakati nafunga ni viatu yangu, sifungu viatu ile kiasi ya kwamba naumia miguu, naumia, naiweka ikiwa imelegea vizuri. Hivyo basi nitakuwa nime maintain, na kila asubuhi huwa napima, jioni napima sukari yangu, huwa nahakikisha iko sawa sawa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Moya, nije kwako, wewe bado ni kijana mdogo. Tumesikia hapa Momanyi akisema yeye anapenda kula unga wa wimbi, ugali wa wimbi, uji wa wimbi. Wewe na umri wako ni vyakula gani ambavyo unakula na usijihisi kwamba umeachwa nyuma? Maanake tunajua vijana nyinyi, ukitoka na wenzako unapata unakula hivi unakula hivi. Una manage vipi kula vizuri kuhakikisha kwamba sukari yako iko sawa kila wakati?
Kwanza kabisa kile ninachokila kina depend na ile activity nafanya hiyo siku. Kwanza naangalia activity then nachagua chakula cha kukila. Mimi nahusika katika michezo sana sana kwa sababu nimefanya hiyo course na bado nafanyanga programming. Wakati naenda katika michezo nakula starch mingi kidogo
Hebu tuanze na asubuhi. Unaanza vipi asubuhi, mchana mpaka jioni?
asubuhi mpaka jioni. Sana sana asubuhi naingia programming, kwa hivyo sili starch mingi sana. So nakula sana sana protein sana sana na greens. Matunda nayo sili wakati huo kwa sababu ni kila matunda kama bananas ziko na sukari pia, so zitapandisha sukari. So hiyo naipatia muda kama masaa 2.5 ndio nala baadaye. Baada ya kumaliza programming, mimi naenda sana sana michezo, kutrain. Nafanya sana sana cardiovascular endurance training. So wakati naenda katika michezo naongeza calories kidogo kwa kula starch mingi kidogo ndio sukari isiende chini, kwa sababu mimi natumia insulin na insulin ya artificial wakati uko engaged sana physically ina tend kuleta sukari inaenda chini.
Sasa tunataka utueleze mfano na vyakula.
Vyakula. Okay, zile vyakula na vyakula asubuhi mara mingi naanza na greens. Greens nakula mboga ya kienyeji sana sana na protein sana sana nachagua mayai kwa sababu iko na kitu inaitwa AAU ya juu. Alafu sasa kwa starch mara mingi utanipata nakula cassava ama hiyo inaitwa yams kwa mara mingi. Ama naweza amua nikule hata ugali ilibaki jana usiku, lakini na sana sana natumia brown.
Oh. Unakula brown na unajihisi uko sawa.
Niko sawa. Uzuri wa brown unajua inakushibisha hata kabla hujakula mingi. Hii ndio advantage. Na
Sasa vipi unaweza kudhibiti tamaa unapokuwa na wenzako huko nje?
kwanza kabisa na make sure na wale marafiki zangu na make sure wanajua hali yangu. Kwa hivyo nawaambia msilete, okay, kwa sasa hivi najua kujidhibiti, but awali mwanzo mwanzo ilikuwa ngumu.
Mwanzo mwanzo ulipokuwa unaanza.
Kwa hivyo nilikuwa nawaambia mkijua kula kitu tamu jificheni huko.
Wasikuletee tamaa kwa macho.
Naam, kwa sababu utakuwa tempted na mara mingi unajipata unahusika katika kula. Kwanza mimi nilikuwa nikiona unakunywa kama soda ama yogurt na niko na pesa nanunua, alafu naenda naongeza insulin kwa
Hapo ni mwanzo mwanzo.
mwanzo mwanzo.
Baadaye ukaja ukakuta inakufanya nini?
Madhara yake ilikuwa ni kwanza unaongeza uzito kwa haraka, kwa sababu hiyo insulin inatumika kufanya conversion of glucose to glycogen kwa cells.
Haraka.
So unapata nimeenda kupimwa, alafu daktari ananiambia na umenona na sukari yako imeharibika, kuliendaje? So hizo vitu mbili haziendani. Sukari haifai kuwa juu na bado unaendelea kunona. Actually inafaa kuwa hata umekonda kidogo. So kwa hivyo daktari anajua automatically huyu alifanya vitu zake huko. Kwa hivyo kwa sasa hivi nimemachua kwa juu miaka 8 nao nimepata experience. So kwa sasa hivi ni najua kujigeja, hata ukule kitu tamu mimi sihusiki. Actually hata nakuwa advice, nakwambia usikule hiyo ndizi sana, usikule tano, kula tu kamoja kwa sababu itainua sukari yako. Lakini sana sana zile activity nafanya ndo zina determine.
Okay. Sawa sawa. Daktari, kuna utafiti hapa unasema mwaka 2021 kulikuwa na watu milioni 2.3 ambao wana diabetes humu nchini, na hii namba inatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 3.5 ifikiapo mwaka 2045. Sawa tu na ule utafiti ambao tuliona katika ile kaunti nyingine pale. Ni kitu gani ambacho kinawaweka watu katika hatari ya kuongezeka kupata maradhi ya kisukari?
Asante Mwanahamisi. Tunavyojua hata kabla ifike 20 na hiyo 45 hapo 2030 Tayari kuna takwimu zinaonyesha kiwango ya sukari wanaoishi na ugonjwa wa sukari itakuwa ishapanda mpaka 4.5% itakuwa ishafika huko juu.
30.
Na kwa sababu ni watu wengi bado kwa sasa Kenya hawajaambiwa wako na ugonjwa wa sukari ila, lakini tunajua wako nayo. So late diagnosis. Wengi wako kwenye society watembea, bado hawana hizo symptoms active vile tunavyotarajia, lakini tayari wako na hii ugonjwa wa sukari. So hiyo itachangia. Na saizi hospitali tunavyo insist kila mwaka at least mtu afanye hiyo annual check up. So kila mara tukiendelea kupima, tunapima kwa sasa tunapima kila tunaangazia masuala ya kujichunga kimwili. So annual check up, the more tunapima tutaanza kupata wengi waliokuwa bado hawajajulikana mapema. Ya pili ni hii lifestyle vile Fred Momanyi ametuambia. Tunavyozidi kuishi kwa maisha sasa hivi, waona chakula imebadilika sana. Jinsi babu zetu walivyokuwa wanakula na jinsi sisi tunakula sasa hivi imebadilika sana. Watu wengi wanakula chakula cha nje ambayo inaitwa hizo takeaways. Watu wengi wanakula carbohydrates, chakula nzito hizo ambazo zote za changia. Mazoezi bado watu hawafanyi tunavyotarajia. So hii mabadiliko yote itachangia kuongezeka kwa hizo nambari by hiyo 2030 na 2045. Hivyo ndo tunavyojua.
Okay. Na pengine katika hizi takwimu nadhani ni maeneo gani humu nchini yanaripoti zaidi viwango vya wagonjwa wenye sukari na kwa nini?
Kwa sasa na kwa nini? Kwa sasa karibu maeneo yote ya Kenya changamoto mingi zaidi bado hatuna statistics ya kutosha. Lakini kwa wingi hapa Nairobi tunaona. Na kwa sababu inaweza kuwa watu wengi wanaweza fikia mhudumu wao wa afya, wanapimwa vizuri. Maeneo ya pwani chakula chetu kwa wingi waona ni nzito, imejaa sukari, mafuta. Kuna watu pia hizi different races wapata lifestyle vile wanavyokula, wanapima chakula, wanajaza sukari kwenye chai, mafuta wakipika chakula chao mingi ni za kukaanga. So maeneo hayo ndio tunaona hii ugonjwa wa kisukari iko juu sana hapa Nairobi, coast areas na different ethnicities unaona wako nazo wengi pia. Nyingine ni wapi tena tunaona mingi? I think maeneo mengi bado takwimu hazijatoka, siwezi jua maeneo gani gani yako juu sana, lakini hizi ndo maeneo tunajua kwa wingi kwa sababu ya wanavyokula na wanavyotayarisha chakula vyao.
Sasa hebu tuende katika mkoa wa Pwani ambako tulikuwa huko juzi, haswa Mombasa, na kama nilivyoanza kusema ni kwamba tuliona watu wengi tu wanakuja pale, na wengi wanakuja wanakuambia, mimi nimekuja kuangalia dawa za sukari, mimi nimekuja nataka kupima dawa za sukari. Pengine ungewashauri vipi katika mfumo wa maisha ambao pia umeonekana kuchangia zaidi ugonjwa huu kuenea kwa viwango vikubwa?
Kitu cha kwanza tunafaa kujua ni kwamba hii ku create tu awareness ni muhimu, na ndio maana tuko hapa leo. Kila mtu ajijue, ajipime mapema, uende check up, daktari angalie sukari. Ya pili, kuna test ambazo tunafanya yaangalia mpaka miezi 3 iliyopita. Daktari aweza pima sukari zako miezi 3 iliyopita ambayo inaitwa HbA1c. Ya pili nyingine, chakula hatutachoka kusema lishe bora inavyostahili, Fatma alivyotuambia, na mazoezi kwa wingi. Ukifanya hivi alafu kwa familia yako pia uliza iwapo kwa familia kuna historia ya sukari, itakuwa ni muhimu ujipime kila mwaka, uhakikishe unafuatilia hayo yote.
Sawa sawa. Ukiwa hapo katika kujipima, kuna swali nilikuwa nataka kuuliza na nafurahi kwamba kuna mtu hapa ametuma ujumbe anauliza, can somebody buy the gadget ya kujipima na ni wapi na ni how much? Tunajua ugonjwa wa pressure, watu wanaambiwa ujipime pressure nini na nini, hata kuna hivyo mashine ambavyo mtu anaweza kununua akajipima nyumbani. Je, hivi vya sukari mtu pia anaweza kununua akawa anajipima mwenyewe nyumbani na vinapatikana kiurahisi ama ni vipi?
Ndio. Mashine zipo, hizo gajeti zipo, waweza nunua kwenye chemist, waweza kuja hospitali daktari akupime, ziko kila mahali. Kwa wingi tunasema asubuhi ukiamka, ambayo inaitwa fasting sugar, kabla hujakula chakula chochote unajipima sukari. Kuna kiwango mwafaka ambayo hiyo sukari yako yafaa iwe. Tukiona inapita alama ya 7 hapo inaendelea kupita 7, 10, tunaona hii sukari iko juu.
Kisha mchana kuna hii sukari tunapima inaitwa random. Mchana hivi ushakula, lakini unangojea at least masaa mawili matatu yapite baada ya kula, wapima sukari. Ukiona imepita 11, kuna namba ambayo tunaangalia. Ikipita hapo tunasema huyu lazima apimwe tena vizuri sukari kwa sababu iko juu. So mashini ziko, waweza pata kwenye chemist. Bei labda sijui.
Wakifika kwenye chemist watapata bei, watauliza.
Ndio. Alafu ukiwa kwa mama wajawazito yao ni tofauti. Ndio atajipima asubuhi akiamka, pia akishakula aweza jipima, lakini kuna test specific ya mama wajawazito. Unakuja hospitali inaitwa OGTT. Hata daktari atakuandikia hiyo test, itafanywa. Mwili wako tunaona inavyotumiwa sukari, sukari inavyo flow kwenye mwili wako, and then tutajua iwapo uko na diabetes ama hauna.
Asante sana mtazamaji, tutapumzika tena kidogo ili tuweze kutoa nafasi ya matangazo upande wa pili, lakini itakaporudi naomba tuendelee kusemezana hapa. Tutumie tu iwapo na maswali yako hapa. Daktari, mtu anauliza ndimu inaweza kutuliza maradhi ya kisukari? Hizo ni dhana nyingi tu ambazo tukirudi utakuwa unazijibu pamoja na nyingine. Kwa hivyo iwapo una swali lolote, una maoni yoyote ama chochote ungependa kujua kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari, nambari zetu za arafa ni 22422. Kisha tutakaporejea tutafungua laini za simu ili uweze kumuuliza daktari ama mtaalamu wetu hapa chochote kile ambacho ungependa kupata jawabu. Kwa sasa usende mbali, tunarudi muda usiokuwa mrefu.